Na maporomoko yaliyotokea hapa Hanang' juzi juzi inawezekana kabisa yana uhusiano na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa Watanzania, hebu tuangalie mazingira kwa maana ya uhai wa taifa hili kwa baadaye. Kama hatutazingatia utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti, kutokukata miti ovyo, kuchoma misitu, nchi hii inaweza ikageuka jangwa na vizazi vyetu tutakuwa tumewaachia urithi wa hovyo kabisa. Kwa hiyo naomba hii miti tunavyoipanda tuitunze na tuitunze kweli, na tuache tabia ya kukata miti ovyo. Na leo ni birthday ya rais wetu mpendwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi pia nataka tu kumwambia kwa niaba ya watu wa Hanang', kwa sababu mimi ni mzee wa hapa, mama, tunakuombea Mungu akupe afya njema, akupe birthdays nyingine nyingi katika maisha yako. Tunakutakia kila laheri, na watu wa Hanang' wanampenda sana, wanamkumbuka mno jinsi alivyo, kwanza jinsi anavyoendesha nchi vizuri, lakini pili jinsi alivyosaidia watu hapa katika haya maafa yaliyotokea.
Nakushukuru sana mzee wetu, na bila shaka wana Hanang' ni mashahidi wazuri sana katika kile ambacho kilifanyika baada ya maporomoko ya udongo na mawe pamoja na miamba mikubwa kutoka mlima Hanang' Disemba 3 mwaka 2023.